Shirika la wambea duniani Shilawadu lina ubuyu kwamba eti lakini ndugu yetu Nonihino ametingisha Zanzibar Unguja. Kwenye line niko na Alistili, yeye anasema ana mapovu dhidi ya ndugu yetu Matonya. Inasemekana lakini.
Kuhusu mimi na Matonya tulifanya biashara ya gari Mark X nyeusi.
Ehe.
Nilimuuzia, lakini baada ya kuja huku kumuuzia tukafuatilia mambo ya ushuru huku, ushuru kaja vingine, bahati nzuri tukaipeleka mpaka Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam nikaondoka mimi naye Zanzibar hapa mpaka Dar. Kufika Dar kule mambo ya ushuru kufuatilia ikaja kosti nyingine.
Kosti gani hiyo mzee baba?
Yani huku tulipata ushuru kama milioni 6 ilikuwa hivi, mpaka Dar es Salaam ishatoka nje mpaka na mpaka kila kitu. Tulipofika nayo Dar huko ikaja kwenye milioni 7 na kwa yule bosi akaniambia bwana, hili mimi pesa hivi nitakuwa sina, itabidi nitakulipa nusu, baada ya mwezi mmoja nitakumalizia nusu. Mimi nikaona madhali biashara ishafika Dar es Salaam na inatoka hapo, haina haja kubishana naye wala nimwambie gari tuirejeshe. Mimi nikamkubalia pale.
Kwa hiyo ulisafirisha ndinga kutoka Zanzibar mpaka Dar, hujalipwa hata kidunchu.
Alikuwa hajanipa senti, na alipokuwa hajanipa senti kwa sababu aliniambia vipi, Ede, mimi hapa hela sija nao Dar es Salaam ipo. Kwa hiyo tufuatane mguu kwa mguu, toe ile gari kisha kumaliza kuitoa mimi nitakupa pesa zako. Kumbe kwa sababu unajua sisi huku kwetu tunakuwa tunaaminiana sana. Na yeye baada ya kuja ile tukakaa ile biashara, nikakaa naye hapa home, yani tukamwambia bwana, mimi naamua kufanya biashara, unataka tufanye biashara, tufanye biashara vizuri. Hamna kuibiana, hamna kudhulumiana, hamna lolote. Ah, yeye akakubali fresh. Sasa tutakuwa tunamwamini mtu mara moja. Nikaja naye Dar es Salaam, kumbe Dar es Salaam kumbe amenifanyia uongo kama huo yani. Na pesa tukakubaliana mwezi mmoja nilipa, lakini sasa hivi mpaka sasa hivi una tena mwaka unamaliza huo. Haipungui miezi 6 sasa hivi hajanilipa pesa zangu.
Umejaribu kuongea naye?
Nilikuwa nikiongea naye na chat naye kwa message, lakini mwisho nikimpigia simu yangu apokei, nikimtumia message hajibu. Nikiazima simu nyingine nikibadilisha namba, akijua sauti yangu tu anakata.
Kwa hiyo ulitaka kumuuzia Mark X kwa milioni 12 eh? Na wewe amekupa ngapi?
Milioni 7. Kwa sababu ndo kashata pili hiyo pesa yangu, naona hataki hata tuzungumze mimi na yeye.
Unayemdai wewe ni Matonya huyu huyu?
Matonya huyo, Matonya mbili. Tena Mswahili, kwa sababu alipokuwa unaamini alipokuja Zanzibar, mimi nimeona leo ushikaji tumeaminiana kama unaamini. Yaani leo tena nikaona vipi jue isimkosti, nikamchukua mimi nikamweka home, nikana naye home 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 kabisa. Halipi hata 100. Kwa ile kuaminiana na mtu nataka tufanye biashara. Kumbe akili yake imekuwa vingine.
Matonya Zanzibar ilikaa muda gani?
Zanzibar alikaa kama wiki 2 mpaka 3, na siku zote nimekaa naye mimi home. Ni yeye nilikuwa niko tayari hata anilipe kwa kidogo kidogo ili mradi ile hela nipate, lakini hajataka hata hivyo yani. Kwa sababu baadaye mimi nikaanza kufuatilia, ndo watu wakaanza kuniambia bwana yule jamaa tapeli, kumbe ana mchezo huo. Mimi nilikuwa simuelewi.
Na kwenye kuuziana mliandikishiana kabisa na kadi ya gari mkakabidhiana au?
Kadi nikampa kila kitu nikampa, tukaandikiana. Sasa kwenye kuandikiana kule tukachukua paka picha zangu mimi nikampa na zake kanazo. Lakini sasa nilipokuwa naandikiana mimi nikanishakata tiketi ya meli, meli inataka kuondoka, nikaenda tukaenda naye mpaka nikaenda mpaka bandarini, nikamwambia basi mimi nitachelewa, bora wewe chukua utoe kopi. Baada ya kusha kutoa kopi hiyo origi mimi utanitumia hii kopi, utabaki nayo wewe. Yaani nilipomwachia vile kama ndo nimempa mwanya, kama vile vitu vyote anavyo yeye ndo apate kunidhulumu. Kadi kila kitu anacho, na anaamua kama kubadilisha kashabadilisha kila kitu sasa hivi.
Ngoja na mimi nimvutie waya Matonya nimuulize kweli au sijui atapokea. Matonya, unaendesha Mark X au Brevis?
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Hatushindi. U-Heard.